44 dakika baada ya saa 9. Natumai tuko salama popote penye ulipo. Nakumbuka siku ya leo tulikuwa tumeangazia masuala ya wageni kutembelea kwenye studio zetu, na mwelekezi wangu ananiambia kuna mgeni ambaye ametutembelea kwenye studio zetu. Chini ya dakika 3 atakuwa anakaribia, atueleze ni yapi ambaye amekuja nayo mageni kwenye, kumbuka ni Wakesho FM, ukipenda pale kwenye TikTok Timeless Wakesho, pale kwenye YouTube, bila kusahau Facebook pale ni Wakesho, au ukipenda Timeless Wakesho. Tunataka tuangazie tu masuala ambayo watu kwenda nyumbani, watu ambao wanatembea ushago, those people wenye wanaenda ushago na yapi ambao wanapeleka kule. Kumbuka ameenda kule ushago, ametembelea baadhi ya jamii kadha wa kadha, na najua kuwa ako na mengi mazuri atakapoingia kwenye studio zetu, mwelekezi wangu atanielekeza na tumkaribishe.
Joy is bubbling in my soul today. Holy Ghost fire, they burn my pain away. No more sorrow, no delay. I'm lifted up, I'm here to stay. See me rejoicing, no turning back. I'm walking in power, I'm on the track.
Naambiwa kuwa mgeni wetu ambaye tulikuwa tunasubiria kwa muda ameweza kuadia, ashaingia kwenye studio zetu za Wakesho FM. Mwelekezi wangu atakuwa anampa microphone pale hivyo ajitambulishe kwa majina, anaitwa nani na ametoka wapi, na safari yake imekuwaje siku ya leo hadi kufika kwenye studio zetu. Karibu sana mgeni wetu.
Ah,
Najua imekuwa safari ndefu kutoka, atatuelekeza, atatuambia tu mwenyewe anaitwa nani kwa majina kwanza, ametoka sehemu gani, na anahisi aje ama anafurahia aje ama ako aje kufika hapa kwenye studio zetu.
asante sana.
Karibu sana mgeni wetu, ujitambulishe kwa majina na tuendelee.
Oh, asante sana, asante sana kwa majina ni Julius Kweyu, mpenda warembo. Mimi natoka huko upande wa Western, mahali panajulikana kama Kushanda.
Yes.
Hapo Mumias East.
Yes.
Mbunge wangu ni huyu kijana mdogo mchapakazi anaitwa PK Khalero Salasya.
Yeah, watu wanampenda sana. PK Salasya.
Kijana mdogo ni kama comedian ni kama lakini mchapakazi huyo kijana.
Yes. Anapendwa sana.
Anachapa kazi kijana.
Yeah.
Ya sasa huko ndio maeneo na nimefurahia sana kufika hapa kwenye studio.
Yes. Karibu sana.
Na natumaini mambo itakuwa sawa.
Mambo ishajipa, iko sawa.
Asante.
Yeah, na labda tueleze journey yako kutoka kule sehemu za Western, maana nimesikia umetoka kwa leo hadi kufika hapa hivi imekuwaje katika barabarani nini, maana kila jambo lazima mtangulize Mwenyezi Mungu.
Ya nashukuru.
Yes.
Tumetembea poa, ila mizukozuko lazima kwa barabara hapa na pale, mambo lazima ikue, lakini tunamshukuru Mungu tulifika salama.
Yes. Lazima iwe. Yes. Yeah. Amina, amina.
Ya.
Na labda huu msimu wa Krismasi utaambiaje wa Kenya huu msimu wa Krismasi?
Wale watu wanatoka huko Nairobi wakikuja huko upande wa mashambani, naomba sana watu wa huko nyumbani tunalia.
Yes. Yes.
Unajua mimi nakaa huko nyumbani, tunalia sana kwa wale watu wanatoka Nairobi wanakuja, tafadhali mjipange.
Yes. Yes. Kwani kuna nini? Tujipange. Kuna sherehe mmetuandalia sherehe?
Hapana, hapana, si hivyo mkubwa wangu.
Yeah.
Huku nyumbani lazima muje kama mmejipanga.
Kuna nini kizuri? Tuambie kizuri, ambia mtazamaji pale kizuri ni kipi?
Kwa sababu tumewazoea watu wanatoka Nairobi wanakuja na 5,000. Wanakuja na 5,000, unapata Disemba washakuja tarehe 5 washafika mashambani na wamekuja na 5,000.
Yes. Yes.
5,000 huku majirani nini nini washachapa hiyo sherehe, mambo imeisha tarehe 10 kuna pesa.
Yes. Yes.
Sasa wanaanza kutegemea sisi watu wa nyumbani.
Watu wa mashambani.
Nafika Januari kijana hana pesa.
Yeah. Yeah.
Tunafaa tena tuanze kukimbizana na makuku, tutafute fare, kijana aende nyumbani, arudi Nairobi.
Yeah.
Hiyo mambo tumekataa. Kama unaona uko na chini ya 10,000, tafadhali kaa Nairobi, maliza huko yenye uko nayo tutumie sisi, tutumie huku nyumbani, juu sisi tumezoea maisha ya nyumbani.
Yeah. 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 Yes. Yes.
Si tukuje tena waanze kutupea hasara huku mambo nini nini.
Yeah. So unawambia kama mtu labda bajeti yake inasoma chini 10,000, hiyo ni nauli ya kuenda na kurudi, akae tu Nairobi.
Akae Nairobi ndugu yangu.
Kwa sababu si hiyo unaona hata pia wewe ni kusumbua watu. Kama unakuja hivi unakuja unakula chakula yenye pita hiyo pesa yenye umeleta, si umekuja kuwaste.
Yeah. Yeah.
So utafanya sisi tuanze kupanga hasara, tumeuza kila kitu nyumbani.
Na nimeona mtu akiongelea kwenye mtandao pale hivyo akisema labda kama una hiyo 10,000 unaweza ukaenda huko hivyo tarehe 24, tarehe 24 jioni na hiyo tarehe 27 isikukute huko huko umerudi Nairobi.
Ya, hiyo sasa ndio at least kama uko na chini ya hiyo 10,000 tunakualika sana tarehe 24 jioni, panda gari fika tarehe 25 tupige naye sherehe, tukule kuku na mamako na nini, na tumalize hii shughuli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tarehe 27 tunakupeperusha mapema sana.
Wakati unataka kusafirisha mgeni ambaye amekuja
Haraka upesi, kama unakataa tunakuweka kwa gari kama mzigo.
na siku zote wanasema mgeni njoo mwenyeji afurahie.
Hao wetu bwana si wa kwenye huko kufurahia, hao wetu ni wa kuharibu.
So wanakuja bado wanataka wamekuja sherehe, lakini bado inafaa
Wanatuacha wanatuacha hali mbaya sana ndugu yangu.
mwape vyakula tena warudi navyo. So mnamaanisha mnataka wasije kama hawana pesa wasije.
Kama wewe umeangalia savings yako unaona iko chini ya 10,000, Omera, usijaribu kukuja, usijaribu, hapana jaribu, hapana jaribu.
Yeah. Usijaribu. Bora jaribu. Na labda huko mashambani wamekaa muda mrefu bila kuenda kule, labda wanatamaniwa na wazazi wao, mandugu zao, madada zao, labda waende angalau wawaone tu then warejee mjini. Pia wajipange tu bado.
Sasa afadhali kama umeona sana unataka unatamani kuona wazazi na kweli pesa yako hairuhusu, na kuambia tafadhali kimabeshte, hata arisha hiyo nini kuja Januari.
Yeah. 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 Yeah.
Januari hatutakuwa na shida.
Yeah.
Juu hata mzazi atakuwa anajua kweli huyu mtu hana pesa.
Yeah.
Hata sisi tutakuwa tumesota. Ukikuja hata na 500 tuko sawa, lakini usikuje Disemba tafadhali.
Yeah.
Kuku tuachie, tuachie sisi tukule.
Kuku maana una pesa.
Manungunungu tuache tukule polepole. Kuja Januari kama kumekauka pia unajua kweli hapa kumekauka.
Wanasema una kakitu.
Ah, si ndio? Si tukuje waanze kutuaibisha tena tukushikie kuku zenye tungekula.
Na mpenzi msikilizaji, mwelekezi wangu anasema pale hivyo tutaupunga unyunyu kidogo, na tutaporejea awamu ya pili najua tutakuwa na mengi mazuri, maana ametuandalia mengi mazuri, angalau pia sisi tuweze kupata kopo la maji ama glasi ya maji ama ya juizi. Usiende mbali, kuna awamu ya pili narejea na mambo mengi mazuri mazuri, so usiende mbali. Kumbuka ni Wakesho FM, ukipenda pale kwenye YouTube, Timex Wakesho, usiende mbali. Kumbuka mgeni wetu amekuambia pale jina la tatu amesema pale Mpenda Warembo. Hilo jina Mpenda Warembo atakuwa anatuambia muda mfupi ujao. Usiende mbali.
Grace is flowing like